Hapo nitaanza kuongea, utasogeza kamera.
Nimeshaanza kushuti.
Haleluya watu wa Mungu. Leo niko hapa nje niko hapa nje ambapo niko kwenye maandalizi ya hii bustani ambayo nimetaka iwe ni bustani ya ukumbusho wa kifungo au vifungo vya mzee wetu Mbarikiwa kutokana na vile alivyotusaidia. Kwa hiyo sio mbaya kutengeneza ukumbusho kwa kuwa maeneo mbalimbali ambayo watu Mungu aliwatokea waliwahi kujenga madhabahu, kuweka alama ya kule kutokewa na huyo Mungu. Kweli inawezekana sisi Mungu ameruhusu tuingie kwenye mateso, na ni kweli kwamba tarehe 12 mwezi wa pili kuna rufaa yake. Tunamtumaini Mungu. Wiki toka Jumatatu hadi Ijumaa yote kwa nimeacha kazi kuwepo kanisani na hata kujitenga na chakula, lakini tunamtumaini Mungu kuwa ni Mungu ambaye anaweza akafanya jambo. Katika yote hayo, nimetaka kufanya hiki kiwe alama ya kihistoria kwa siku nyingi ambazo zitakuwepo mbele yetu. Najua vitu kama hivi huwa vinadumu kwa kuwa hata ukapanda whether ni majani tu hapa bado kukauka sio kazi rahisi, hata kama wewe hautakuwepo. Kwa hiyo hapa kama unavyoweza kuona kuanzia huu mduara niliotengeneza hapa, kuna mwingine huko hapo nje, maandalizi yanaendelea, na bado unaweza ukaona hichi kitu ni kinajengwa kwa siku nyingi, na hata kama sasa muonekano wake sio wa hadhi ya juu sana, itakavyoisha tutakuonyesha. Lakini hapa katikati tunaweza kutengeneza tu namna bora ya kuweka hata whether ni kama bango au namna yoyote ya kibao au namna yoyote ya jiwe ambalo litakuwa limeandikwa hayo maandishi kuhusiana na vifungo vya Mchungaji Mbarikiwa, na ikiwezekana basi pia tunaweza tukatengeneza sehemu ambayo tunaweza tukahifadhi document chache kama tutaweza, ambazo zitakuwa zinaonyesha kwamba huyu mtu alifungwa kwa ajili ya nini na historia ya mambo yake yalivyoenda. Ile eneo nilipo hapa ni eneo ambalo Mchungaji Mbarikiwa alikuwa amepewa na huyu mama baada ya kuwa huyu mama anaumwa kisukari miaka zaidi ya 35, na alivyoenda Mbeya alipona kisukari kwa neno la Mungu au kwa uwezo wa Mungu uliomo ndani ya neno la Mungu ambalo alikuwa analihubiri Mchungaji Mbarikiwa. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunafanyia video za nyimbo mbalimbali zikiwemo nyingine zile zile za Mchungaji Mbarikiwa. Tunaweza kuwa tunafanya video cover au za mama yetu Salome, tunaweza kuwa tunafanya video cover, kwa kuwa ni ukumbusho si tu wa vifungo bali hata matukio kadha wa kadha. Ikumbukwe kwamba wakati mwingine watu wema wanakata tamaa kuendelea kufanya mema kwa sababu kunakuwa hakuna namna ya wao kuona historia nyuma ya watu waliowahi kufanya mema. Kwa hiyo mtu anakuwa anaona bwana ni kama hii njia naipita mwenyewe peke yangu. Nimeambia jana nilikuwa nafuatilia historia ya Askofu Moses Kulola.
Na nikajua kwamba alipitia mengi, alifungwa huko gereza la Butimba Mwanza, pigwa sana mpaka alivunjwa hii hip bone hapa, mfupa wa nyonga huu ulivunjika, pigwa sana na lile tatizo, ndo baadaye akawa anaendelea kuhubiri, lakini alipokuwa anaendelea kutembea ule mfupa ulikuwa unaendelea kusagika mpaka baadaye lile tatizo akapelekwa sijui Ujerumani, India, lakini baadaye ndo tatizo lililokuja kumuua. Sasa niliwaambia kwamba dhima ya waliotaka kumuua Askofu Kulola ilifanikiwa kwa sababu unavyomuingiza mtu kwenye mateso ya kudumu, maana yake unataka huyu mtu afe. Kwa mfano, swala la mchungaji Mbarikiwa kuwa gerezani huku akiwa na uvimbe ule alionao hapa, unaonekana kabisa hapa nyuma, lakini pia mkono wake ule wa kushoto hawezi akainua kwenda vijuani, unaishia hapa hivi vitu, anaweza akanyosha hivi na kukunja hivi. Dhima ya kumkalisha gerezani mtu kama huyo ni dhima ya malengo ya kumuua. Alafu unamkalisha gerezani akiwa mtoto wake amefariki katika mazingira ya kutatanisha. Na kwa kweli baada ya kusikia ushuhuda wa Askofu Kulola nilifahamu upana wa roho mbaya ya kishetani iliyo ndani ya wakuu wa dini. Kwa sababu mimi ninachoamini waliomuua ni wakuu wa dini. Kule gerezani walikompeleka kule, yule alienda kumpiga hadi akamvunja mfupa, asingempiga hivi hivi. Lazima wakuu wa dini walikuwa nyuma yake, walipita mlango wa nyuma kwa kumsukuma yule. Kwa sababu alimpiga Askofu Kulola, ana uovu gani, ana uhalifu gani mpaka ampige? Ndio haya ambayo leo tunajadili kwa kina Mbarikiwa na mnatuona kama sisi bwana kilikwenda lakini vyovyote vile mimi nachongea ni kwamba tutaweka alama ya kuishi kwake duniani katika mazingira haya, ili yeyote atakayepata kufika, yeyote atakayepata kuona kwenye video, kwa kuwa pia tuna hema ya kukutania hapa ambayo tunamuomba Mungu, yeyote atakayepata kuleta haja yake kwa Mungu anaweza akajua pia kwamba kuna mtu wa Mungu aliwahi kufungwa. Katika nyimbo zitakazokuwa zinashutiwa hapa kwenye mazingira haya, kitakuwa ni kitu kinaleta ukumbusho fulani wa mateso, adha, dhiki mbalimbali wanazopitia watu wa Mungu katika karne hii, katika kupigania ukweli, haki na injili ya Kristo Yesu iweze kusimama. Kumbuka, injili ni kitu ambacho wengi hawapendi kisimame. Ukiona watu wanahubiri hubiri humu kwenye mikutano wanakuambia hawapigwi vita, sio injili hiyo. Injili kabisa kabisa, injili kabisa kabisa, injili kabisa kabisa, huwezi ukaihubiri na walimwengu na ulimwengu ukakuacha salama. Huwezi ukaihubiri. Hiyo sio injili. Hiyo sio injili. Injili iligharimu watu maisha yao. Injili iliwagharimu watu, watu walikatwa vichwa, watu walitumbukizwa kwenye mapipa ya mafuta, watu walichunwa ngozi, watu walikatwa kwa misumeno, walifungwa gerezani. Injili. Ndio maana aina hii ya wahubiri ambao mnahubiri injili sasa na mnasema Tanzania wameruhusu injili, kweni makini sana kitu mnachokihubiri. Kweni makini sana. Ninao uhakika kwa asilimia nyingi mnachokihubiri sio injili. Kwa asilimia nyingi sio injili. Sio injili. Ninao kwa asilimia nyingi sio injili. Sio injili. Unajua Mbarikiwa yeye alimtukana Mwakasege, ndio maana laana. Na Kulola alimtukana nani? Mjue kweli ina kawaida ya kupingwa siku zote. Watu hawajawahi kuikubali, hawajawahi kuipenda, hawajawahi kuifurahia. Kweli kimekuwa ni kitu kinachowachukiza, kinachowakera, ambacho daima wanasema tukitaki hicho, tuondolee mtu huyo, ana kashifu hiki, ameitukana Torati. Anyway, lakini Tunamwamini Mungu anaweza akamtoa mzee wetu katika vifungo alivyonavyo sasa, hata kama hatujui bado mbele kuna nini, lakini tunaweka alama. Hii ni alama tu ya kuonyesha wako watu walioingia gerezani katika vizazi ili kuitetea Injili, ili kutetea jina la Kristo, bila kujalisha Mungu ataruhusu nini siku za mbele, lakini bado tunayo nguvu na ujasiri wa kuweka alama juu ya haya ambayo yanaendelea. Utakie neema nyingi ya Kristo Yesu pamoja nawe, na nikukaribishe sana kwenye rufaa ya tarehe 12 mwezi wa pili. Tukutane pale Mahakama Kuu ya Mbeya, iko karibu na chuo cha Mzumbe. Mahakama Kuu ya Mbeya iko karibu na ofisi ya polisi ya mkoa na benki ya BOT pale Mbeya, pamoja na chuo cha Mzumbe. Ukitoka kama Kabwe ukipanda bajaji za kuelekea Iyunga, basi unaambia nipitishe mahakamani pale, kutakuwa kuna rufaa ya kesi ya mchungaji Mbarikiwa, hukumu yake inasikilizwa pale. Dua, sala na maombi yako bado vinahitajika sana. Tuendelee kumwinulia Mungu macho yetu na dua zetu juu ya yale ambayo tunahitaji msaada kwake. Amen.